Hii tuzo yangu ya kwanza niliipata ya Malkia wa Nguvu. Kwa kweli ni tuzo ambayo nilifurahi kwa kweli, nilipata moyo wa kufanya kazi na kupambana. Na nilipopata hii moja nikasema sijui kama nitapata nyingine. Lakini Mungu akasaidia, zimekuja tofauti tofauti, ndio hivyo. Namshukuru Mungu kwa kweli. Sina cha kusema, ni bidii ya kazi imefikisha hapa. Mimi ratiba yangu iko hivi. Nikiamka asubuhi, cha kwanza ni kuoga, kujiweka sawa. Cha pili huwaga lazima asubuhi niandike kitu chochote, yani niandike, yani kama idea, kama leo nitaandika labda episode, nitafanyaje. Yani ni lazima nikiamka asubuhi nitaandika kitu chochote ambacho nahisi nitaandika, hata kama ni kuhusu biashara zangu, ni kuhusu kujua kesho natakiwa kufanya nini, kila kitu lazima nitaandika kitu, idea yote ambayo imekuja kichwani nitaandika. Baada ya hapo naenda kuangalia ratiba yangu ya majukumu yangu kama kawaida ninavyoanza asubuhi. Baada ya hapo naenda set location kufanya kazi. Kwanza mara kwanza mwanzo kabisa nilikuwa mimi napenda, nilikuwa napenda tu movie toka mdogo sana, cartoons na nini. Ilikuwa inanifanya napenda, lakini ilikuwa sijui mimi mwenyewe nataka nini. Baadaye lakini mtu ambaye ameniinspire sana, nilikuwa naangalia sana kazi yake ni Tyler Perry. Kwa kweli napenda anachofanya. Ameniinspire sana ukiangalia hata yani kwanza uandishi wangu mimi unafanana na kwake kwa asilimia kubwa. Tunapenda sana kuandika true story, tunapenda sana kuandika vitu vya kijamii, vya kuelimisha jamii. Hata ukiangalia napenda sana kuandika stories za namna hiyo. Nilivyoingia kwenye industry 2008, niliingia kama mtu ambaye nilikuwa nasaidia saidia kazi katika production, kuwavalisha labda watu nguo, kupasi, kuandaa props, kusafisha ndani, kuweka seti vizuri hivyo. Kwa hiyo watu walikuwa wameshanizoea katika hali fulani ya kuwapasia labda nguo, kubeba mapochi yao, kufanya nini. Kwa hiyo nilipokuwa nataka kuanza kufanya kazi sasa rasmi, bwana mimi ni director, naweza nikadirect, watu walikuwa wanakasirika, wanasema bwana hapana, tuwezi kudirectiwa na mwanamke. Na kipindi hicho director wa kike ilikuwa ni ngumu sana kumpata, madirector wote ni wa kiume. Mimi direct Lamata mwanamke siwezi. Huyu alikuwa anipasia nguo mimi. Mtu ambaye kabisa producer kwamba kama direct Lamata sichezi kwa sababu kazi itakuwa haina ubora. Basi nikawa nyumbani nalia, nafanyaje? Mimi mpira sio mpenzi sana kikweli, lakini ni Yanga, Yanga. Lakini mimi sio mpenzi wa mpira, nipo tu. Mimi kikubwa kwa siku ni lazima niangalie movie. Hicho ni kikubwa, ni style yangu ya kwanza kwenye maisha yangu ni kuangalia movie. Mimi nikishaangalia movie, siku yangu imeisha vizuri, burudani nimemwagilia moyo. Kwa hiyo movie ndio kitu ninachomwagilia moyo wangu. Mimi nafikiri bodi ya filamu saizi kwa kweli wanajitahidi sana, tofauti tu miaka 10 iliyopita na sasa hivi kwa kweli. Kwanza wako bega kwa bega na sisi. Serikali inatuangalia. Sasa hivi unakuta unapeka kazi kwa ajili ya kutolewa kwa sababu lazima ikaguliwe ndio nenda hewani. Yale makosa wanakuletea direct kwenye simu yako WhatsApp, wanakwambia bwana hii utakiwa ungefanya hichi, ungefanya. Yaani wanatushikilia, sijui nikwambie kwa kiwango gani. Kikubwa ambacho mimi nakiomba serikali tu watuzidishie nguvu na kutusaidia. Yaani sisi kazi yetu ni ajira yetu. Mimi ni mpishi tu mzuri, napenda kupika. Best food yangu kabisa kabisa ni pilau. Napenda sana pilau. Pilau ndio chakula changu ninachokipenda. Pilau imali pilau iwe hata kavu, iwe na kuku, iwe na mbuzi. Yaani ni pilau kwa kifupi. Tena kwanza mimi ni mama mwenye familia watu wengi sana. Yaani ninaishi na watu wengi, nafanya kazi na watu wengi. Kwa watu wengi kwanza wananiita mama, mimi mwenyewe tu kama kawaida, yaani hilo jina nimebarikiwa nalo. Akili binafsi bado sijafanikiwa kuwa na mtoto wala mume, lakini soon kila kitu kitakuwa sawa. Naitaka hiyo tuzo sana na ipo siku ninaamini Mungu akinipa uhai nitaipata tuzo ya Oscar.